Need to have our morning conversation. I still can't get it. I still can't get it. That Tanzania-Kenya thing. Martha Karua, Boniface Mwangi got through, by the way. I think he was picked up in a hotel in Dar es Salaam.
Walienda hapo, maafisa walienda wa upelelezi,
Yes. Wa serikali. Upelelezi. Hao ni nini?
Investigator DCI,
Oh. Afisa wa upelelezi.
upelelezi. Tunaomba tafadhali tufungulie chumba saa 8 usiku.
Ati tuomba tafadhali utufungulie chumba.
Ni tukakagua kukagua chumba saa 8 usiku.
Eh. I swear.
Na Boniface ako huko nje.
Eh.
Identify yourself. Identify yourself. Hakuna mtu anaelewa hiyo kizungu. Tuomba bana, fungua mlango tafadhali.
Tafadhali tukague chumba.
Tuomba.
Sisi ni afisa upelelezi.
But I'm a guest. I'm already paid for this.
Niema, I swear, Tanzanians.
Sinema inaendelea Tanzania pale.
Their president, though, had this to say.
Tumeanza kuona mtiririko au mwenendo wa wanaharakati ndani ya region yetu hii kuanza kuvamia na kuingilia mambo yetu huku.
Hey.
Sasa kama kwao wameshadhibitiwa, wasije kutuharibia huku.
Harakati, unajua na harakati ni activists.
Harakati is what now? Oh.
Sasa anasema kama kwao wamedhibitiwa, kama wamelemewa hapa hapa wamekushikwa, wasikuje kuleta nini pressure huko.
Eh.
Tumeanza kuona mtiririko au mwenendo wa wanaharakati ndani ya
Mtiririko.
Movement.
region yetu hii kuanza kuvamia na kuingilia mambo yetu huku. Sasa kama kwao wameshadhibitiwa, wasije kutuharibia huku.
Okay. Let me ask you, and I'll ask that question again. Why do Tanzanians love their government and love their president and not us?
Hapana, hao wako mahali tulikuwa na Moi, wako nyuma.
Ni nini?
Wajua shuffle sasa ndio wameanza kufanya shuffle.
But we didn't love Moi.
Hakuku otherwise. Wakati wa KANU kidole kila mtu tingiza.
But we didn't love him. These guys love their president.
Wakuwa na ana otherwise.
If you have a conversation with Kina Harmonize, Diamond, Jux, they love their president.
Niambie
Mama, mama,
billboard zote ni za mama ametenda.
mtukufu mama twakupenda, and they love them. Me, I watched them when Magufuli died.
Yeah. Now that one, they love that one very much. CCM.
Everyone cried. They even did songs.
Yeah, that one.
Why aren't we like them?
Hapa kwanza ile ujuaji kwa hapa Kenya number one. Wajua kila mtu ni mjuaji hapa. Eh? Halafu hii cable tuliletewa ya internet.
Who gave us this courage to give our president nicknames?
Hapa kuna ujuaji unao, kila mtu ni mwanaharakati hapa, activist.
You called Kibaki Captain Kegoya. You called Uhuru Jaden. Is it Jaden or Baba Jaden?
Baba Jaden.
Baba Jaden. Huyu ni Kasongo.
Hapa adabu ndio hatuna kabisa. Na ujuaji kwa hapa Kenya ni mingi sana. Have you noticed even Uganda, they never complain about Museveni.
Ugandans love their president.
Na yeye pia wa threaten, anaambiaga watarudi vita.
Usinipende wewe. Okay, Rwandese love their president.
Rwandese love their brother. They have no option. Na huyu anakaaga 7 years one term. Na hata hatujuagi anashindana na hata hatujui deputy, hata hatujui deputy wa Suluhu, deputy wa Rwandese Kagame, hatujui wa Muse. Yani hapa ndio
Ni nini mbaya na sisi?
hapa tuko na shida. Huh?
Ebu give me a call. Let's have a chat about this because tuna band.
Na tunachoma si ubant. Ile wajua Kenya ni ka Amerika kadogo ka ujuaji ingine iko hapa. Eh? Na ukiamua hivi useme hata wewe sasa ukaamua ukasema unataka kuwa president, hautaamini.
Nitatusiwa mpaka
Tutachokora vitu, watu watatafuta vitu.
0711046105 is my number. Give me a call.
And I think we also have a problem with appreciation. We have a very big problem. We don't appreciate. We don't appreciate anything good. We don't.
At Classic 105 Kenya or at It's Maina Kageni. Hashtag is Maina King'ang'i.
Ujuaji.
Ni nini?
Ujuaji ingine.
Tumeanza kuona mtiririko au mwenendo wa wanaharakati ndani ya region yetu hii Kuanza kuvamia na kuingilia mambo yetu huku. Sasa kama kwao wameshadhibitiwa, wasije kutuharibia huku.
Yeah. Why aren't we like everyone in the region? Tanzania, Uganda, Rwanda, Ethiopia.
Yes, they love their presidents.
What's wrong with us? Ebu give me a call. 0711046105. Hit me up on X at Classic 105 Kenya or at It's Maina Kageni. Hashtag Maina and Kageni. Why is it that Kenyans don't love their president? Tanzanians adore that woman. When Magufuli died, my God. I'm sure Kenyan leaders were saying, guy, will they cry for me like that? Kina Martha Karua went there. This is what they were told.
Tumeanza kuona mtiririko au mwenendo wa wanaharakati ndani ya region yetu hii kuanza kuvamia na kuingilia mambo yetu huku. Sasa kama kwao wameshadhibitiwa, wasije kutuharibia huku.
Kiangai. But there, where's your Kayamba? It's World HR Day. World International HR Day. Congratulations if you're in HR. We celebrate you.
Akina Jemima Tode.
Yes, yes. Well done. So what is it about us? Why can't we love our presidents? Lieutenant Bor Jr. saying, end up one. Those people are too lazy to fight the status quo. Kazi tu ni kumamae msenge huko and go back to sleep until 10 a.m. Kai, kai. Victor Madaga saying it was important for the Kenyan activists to go to TZ to build regional solidarity, raise awareness, and strengthen networks for social justice.
Unajua huko ni socialistic state, hapa ni capitalism. Nyerere anamwambia watu kuwe kama jamii moja, yote pamoja, tuinuane kiuchumi. Hapa ni war zone. Everyone for himself and God for us all.
Kelvin Watoke is saying Kenyans are a funny lot. They hate dictators, but they'll vote for them, then come crying later. Ni nini? What is it with us? Hello?
Hi, good morning, Maina.
Good morning.
How are you?
I'm fine.
So you munataka kusema Wakenya tusijitetee?
Sisemi tusije. Mbona
Unataka kusema tunyamaze, tunyamaze, tusijitetee? I think, yeah. I think the biggest challenge that we have as a country is we have given too much freedom to democracy.
We've given too much freedom to democracy.
Yes, I think we over-intensify what democracy actually means as a country.
Uh-huh. Yeah.
And then we just are peaceful people. If you, of course, you've traveled a lot.
Yeah.
The level of hospitality in Kenya and freedom we have is a bit, I don't want to call it exaggerated, but to connect excess freedom.
Yeah.
It's a good thing and it's a bad thing, because that level of freedom also gives our politicians the right to over-publicize themselves and over-promise on themselves.
Yeah.
So we also have over-expectations.
Okay.
And these over-expectations are not over-expectations that we are just entitled. It's things that we deserve, because when you look at our economy, it's doing much better than these countries when you are anyway.
Yes.
We're doing much better. I mean, Rwanda, yes, is doing good, but also the size of the country is not comparable to the size of Kenya.
Yeah. Yeah.
So it's not an apple to an apple comparison. So the expectation we have as Kenyans is what gives us that frustration and that necessity to actually speak out and tell them, hey, you have to level up. I mean, I'm not saying we go around insulting people, but si umesikia juzi Pastor Ng'ang'a vile aliambia watu wenye walimuitisha pesa ya shamba after they closed down the Illuminati.
Yes, yes.
Ni Illuminati, wanajiita nani hao Illuminati? So that level of freedom is what we as Kenyans are actually taking advantage of and actually abusing it.
Freemason.
Otherwise, I think we are on the right track.
Okay.
Governments are used to people not speaking out because mnanyamazishwa, you're quiet, and you're intimidated. So the moment we speak out, we look off and we look like we are a country that is rebellious. But I think we're just a country that is expecting what is needs to be done to be done.
Yeah. Okay.
Thank you very much.
Salimia King'ang'i hapo. And have a good day.
Very good way of looking at it. Have a good day, my darling. Asante sana. What about Kenyans and our inability to love our leaders? Tanzanians adore theirs, no matter who it is. Okay, Uganda's not had much of a choice. But you know, there's still this key respect they've got for Museveni. Rwandese just love their president. Ethiopians love their prime minister. Pierre Agulu Ochayo Match, good morning. Saying Tanzanians can watch their house burn, nod solemnly, and say at least the fire is disciplined. Guy, their president could juggle chaos and they'd still clap politely. It's more like a national sedation there. They've got a lot to learn from Kenyans. Wow. Steve Mulo Baba wa Kitengela, Baba John and Esther, good morning. Saying Kenyans don't tolerate nonsense, be it superior or what. Tukichoka na wewe, we on your neck. Kama sahi 90% of elected members tunasema ni one term. Kiangai. One term. Kiangai. Four Cousins, good morning. Saying in Kenya we give too much freedom to democracy, which is not the case in our neighboring countries. That's the only difference. Chupa ya Maji saying Tanzania is the most backward country in the world democratically. Where would policemen cover their faces in a courtroom? And by there's a picture of that. Where, what is the opposition leader called again? Where?
Eh?
That opposition leader of theirs.
Lissu.
Lissu. There's a picture of Lissu in court and two cops wearing balaclavas. Wow. Ni nini mbaya na sisi? Hello.
Hello Maina, how are you?
Morning.
Unauliza shida ya Wakenya ni gani, si ndio?
Ni gani?
Shida ya Wakenya hatuchoki. Maina, ni kuchoka, hatuchoki. Wewe unajua tumetoka Uganda juzi kupiga kura wewe?
Mulitoka?
Tumetoka Uganda juzi kupiga kura huko.
Ulienda kupiga kura Uganda kwa nini?
Ai, si Wakenya walichoka na Museveni, Wakenya wenyewe sasa ndio walichoka na Museveni wakaenda kupiga kura. Ni kama hiyo news haijakufikia
Nyinyi mulichoka na Museveni muka cross border kwenda kupiga kura na Uganda.
kabisa. Hata one week ijaisha ndio hao tuko Tanzania sasa. Tunataka kuinject huko, tuna inject Kenya, tumemaliza kuinject Kenya, tunaenda kuinject Tanzania. Na ndio ujue sisi ni wanoma. CNN once apologized to Kenyans. CNN wali apologize to Kenyans. Walijaribu kututukana hapa tukawasia sio sisi. Wewe unacheza. Shida ni hatuchoki, shida ni hatuchoki. Ujue hivyo.
Asante sana. Hello.
Hello.
Morning.
Good morning, Maina.
Yes, sir.
I think, the Tanzanian government lets their citizens breathe. Eh?
Uh-huh. They let their citizens breathe.
They let their citizens breathe.
Uh-huh.
But here in Kenya, every breath refuse taxed.
Yes.
In other words, we are oppressed.
Yeah.
And the history, sio mzuri.
Yeah.
The corruption in our leaders, it has seen us as Kenyans oppressed kabisa. To an extent now, it may create kitu, yani some hatred towards our leaders.
Yeah.
It's not in vain. It's not just like that tunawachukia. Kuna kitu.
Okay.
What they are doing is not right to us. And we have woken up in other ones because we cannot be oppressed silently. We keep silent and we are oppressed.
Okay.
I think that's the problem.
Thank you very much. Oh, wow. Oh, wow. I want you to close our discussion. Why is it that everyone in the region loves their presidents except Kenya? Hapa. Hey, emojis, memes, everything. Tunamwekea tu. Why are we like this? I want you to close our discussion. My God, what a morning I've had. Hello.
Jambo na karibu.
Si jambo.
Studio ni Mori wa Haega.
Ati?
Nikisema karibu.
Ujue ni kwa nini Wakenya tunapenda demokrasia. Nimesema katika stesheni ya Classic kwamba sisi Wakenya tunataka viongozi wetu waajibike, na tukitoka nje tunataka hawa viongozi tujivunie kwamba tulinajua kuchagua viongozi wema, si eti kwamba sisi tunawachukia. Ni viongozi ambao hawataki kuwajibika, ili hali wengine wakiambia ukweli wanakasirika. Tumeona kamata kamata imerudi tena katika serikali hii ya Kenya, kitu ambacho lazima kila mmoja akemee katika maovu hii. Maina.
I've not even understood a word that you've said.
Sasa. Hey.
Keng'ang'i.
Sasa Maina, sisi hatuchukii hawa viongozi,
Atu?
sisi hatuchukii hawa viongozi. Sisi unaona hata vile unasema sisi tunachukia hawa viongozi, hebu acha mtu wa nje ajaribu kukuja kukuza hawa viongozi wenye sisi unasema tunawachukia. Wacha mtu wa nje akuje kujaribu kuwakuza, tutaanguka na yeye. Ni vile sisi Wakenya ni watu wenye hawataki kuona maovu yakifanyika. Kama Mkenya anaangalia hivi, Mkenya atakwambia ukweli, hili ni mbaya. Na wewe ukiona hivyo unaona huyu ananichukia, huyu ananikosoa. Hapo ndio shida inaanzia.
Aha.
Yeah, sisi ni vile tunapenda ukweli, lakini shida wewe mtu ukiambia ukweli unaona huyu ananichukia, unaona huyu ameanza kuona mashimo yangu yenye mimi napata vitu zenye asifai. So mtu akishakundua, unajua mtu alisema mjinga akirefuka mwerefu wa mashakani, na kuna wale wengine walidhani wao wataendelea tu kwa werefu. Sasa naye wajinga wamerefuka.
Okay.
Yeah, thank you so much, Mr. Maina.
Asante sana. Wakenya.